Tunapoelekea ukingoni mwa kitabu hiki cha Nehemia, mpendwa msikilizaji, leo tunasikia ujumbe wa shukrani kwa Mungu ambaye anawatendea wana wa Israeli kwa mikono hii ya Nehemia na wenzake ambao wanamaliza kujenga kazi ya ukuta waliokabidhiwa. Na katika sura ya 12 tunasikia wanamshukuru Mungu kwa kazi iliyofanyika ya kujenga ukuta wa Yerusalemu. La kwanza ambalo tunaweza kulipata katika sura hii ya 12, kwanza tunasikia majina yanayotajwa ya watu mbalimbali walioshiriki katika kazi hii ya Mungu, kazi njema. Majina haya wapo ambao walikuwa hai, lakini wapo ambao hawakuwa hai, lakini bado wanatajwa kama wameshiriki katika kazi hii kubwa ya kurudisha tena utukufu wa Yerusalemu kwa kujenga hekalu. Na hapo mpendwa msikilizaji, tunaloweza kuchukua kutokana na hao majina yanayotajwa ni kwamba kila mmoja anaalikwa kushiriki katika ujenzi wa nyumba ya Mungu. Nyumba sio kama jengo tu, lakini katika ujenzi wa ufalme wa Mungu kila mmoja ana mchango wake na ana nafasi yake. Hata mara moja hatuwezi kujitoa na kuona tu hii kazi ni ya watu fulani, lakini sote tunaalikwa. Tunasoma katika Zaburi ya 145 aya 4 hadi ya 5 inasema, kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako, kitayatangaza matendo yako makuu. Nitaifikiria fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Ni kizazi kwa kizazi. Tunapewa mwaliko huo wa sote kushiriki na kuyatangaza matendo makuu ya Mungu. Ikiwa nyanya yako kama anavyosema Timotheo, Paulo anapomwambia Timotheo, niliona imani kwa bibi yako na hata kwa mama yako nimeiona. Na hivyo hivyo na wewe mtu wa imani, kurisishana yale yaliyo mema, kuambiana yale yaliyo mema, kutambua kwamba sote tuna mchango wa kutengeneza kizazi chenye kumcha Mungu, kizazi chenye kumpendeza Mungu. Na hata kama wazee wetu hawakufanya vizuri, basi useme kwamba kuanzia leo mimi na nyumba yangu kama Yoshua tunamtumikia Mungu. Tunataka kutangaza kizazi baada ya kizazi. Wewe, watoto wako, watoto wa watoto wako watamtumikia Mungu, watashiriki katika kazi ya Mungu. Mahali pale ulipo, Mungu anakualika kushiriki katika kazi yake. Hao wote wanaotajwa hapa walishiriki katika ujenzi wa ukuta. Na mara nyingi wakati mwingine, wa mpendwa msikilizaji, naweza kusema tu labda tunapo huko makanisani kwetu, tunapokutana na kazi ya Mungu, labda niwe ni ujenzi au ni jambo fulani, mara nyingi wengi tunajiweka pembeni kwa visingizio vingi, labda sina uwezo, maisha magumu, michango imezidi, na tunasahau kwamba hii ni kazi ya wote. Na Mungu amekupa mwaliko, ni nafasi ya kufurahi kwamba nimepata nafasi ya kushiriki katika kazi ya Mungu, kuangalia wapi nitashiriki, wapi nitaweka alama, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya vizazi vyako, wale watakao kuja. Kama ambavyo wanatajwa hapa, anatajwa hata Zerubabeli ambaye kwa wakati huu hayupo huyu gavana. Lakini unatambua kabisa kwamba inapokuja kazi labda ina masilahi ya kimwili, tunasahau yale ya kiroho. Tunashiriki hata wakati mwingine bila kulazimishwa. Tuko radhi kutoa michango mikubwa, lakini pale ulipo, hem jiulize, labda nikupe changamoto leo kwamba mahali kwako, katika parokia yako, katika nyumba ya ibada unayosali, mchango wako ni nini? Ushiriki wako ni upi? Hata wakati mwingine unajikuta hauko katika hata vyama vya kitume, uko kwaya, uko wapi. Hata wakati mwingine hata sala, labda maombi yako, kuiombea parokia yako, kuombea watumishi wako, mchango wako ni nini? Unapoona nyumba ya Mungu inaanguka, Hata wakati mwingine unaona kitu kibaya, unasema shawaza kusema hichi kitu kizuri nikipeleke nyumbani kwa Mungu au nirekebishe hapa. Mungu nipe nafasi hata niweke tofali, nyumba yako inabomoka. Hayo tunayaonaje? Unapokwenda labda katika washroom kule za kanisa unalosali, na unapokutana na mahali ni hapapendezi, hata mchango wa mawazo. Kwa hiyo tunawajibika kushiriki katika kazi ya ujenzi wa Mungu. Na ndio maana wanapomaliza wanamshukuru Mungu. Nasikia katika sura ya 12 neno shukrani linatajwa zaidi ya mara 4 wanapofanya ibada ya kutabaruku kuta hizi, kama ambavyo tunapozindua kanisa lina jipya lina tabarukiwa, kuliweka wakfu kwamba sasa hili linatengwa rasmi kama nyumba ya ibada. Ni jengo, lakini linapotabarukiwa naonesha kabisa ukuu wa Mungu aliyetupatia mahali na nafasi ya kumwabudu kwa njia hiyo. Hawa wanajawa na moyo wa shukrani, wakiimba na kucheza wakimshukuru Mungu. Hivi leo tunapotafakari sura hii ya 12, tutafakari kwamba sio tu hekalu ambalo tunapaswa kulipalilia, hekalu la miili yetu, hekalu la Roho Mtakatifu, lakini vile vile tutazame nyumba ya Mungu mahali tunapokuwa. Kuna mahali unaenda unajiuliza, tunafahamu watu wa Kristo wengine wanavyoishi, labda katika vigangoni huko mahali ambapo kuna dhiki kubwa, lakini tupo ambao tunakaa katika mahali pazuri, tunasali mahali pazuri, tunawakumbuka hao. Sio kazi ya makuhani tu na ya askofu, lakini kazi ya kila mmoja, na sote tunapaswa kushiriki. Basi ikiwa Mungu ametukumbusha mimi na wewe, basi tulifanyie kazi neno lake la siku ya leo. Mwenyezi Mungu akubariki, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.